Things.
Yeah, from fours, from three, grade tens, all of them together. They even beat the principal, wakamtupia mamawe kwa kichwa.
Eh?
The principal himself.
Yesterday night.
Walimpiga. The principal was beaten. His head, rocks, everything. So he was taken out of the school. Then they hijacked the speaker, the system. They went to the principal's office, took him out. Then they switched off all the CCTVs in the school. Then they went, Yeah, they switched off all the CCTVs in the school.
What do you mean?
So then the CCTVs, all of them were broken. Then when they broke all the CCTVs, now that's when the real chaos started. They started breaking teachers' offices, their cars. Mostly, there's this car for the rugby teacher. It was broken, like the window.
Sometimes wazazi sijui tunafikirianga aje. How can a parent, mzazi mzima, unaweka life ya mtoto wako in danger just because unataka revenue yako ya YouTube inuke ama views ama kupata attention kwa social media ama unataka tu watu waone that you care? Like, I don't know venye mtu hufikiria, but kwa nini mzazi uweke life ya mtoto wako in danger just because unataka kugain attention kwa social media? Now, Lenana High School kulikuwa na some issues. Of course hakukuwa na any injuries ama kifo ama kulikuwa tu sawa, watoto walikuwa walitoka sawa, but kulikuwa na some issues kwa shule. And Diana Bahati mtoto wake Morgan anasomea kwa ile shule ya Lenana. Kama kawaida, all the parents were called to go pick their kids. Diana Bahati alienda akachukua Morgan. After kuchukua Morgan, mind you, hii ni story hata kwa news bado haijakuwa heard, ni story bado kweli haijajulikana ni nini. Like ni kitu bado haikuwa clear what happened to Lenana. Bahati akaamua kukuja na Morgan wake akaset camera na kabisa kabisa bila hata shame, bila hata aibu. Diana Bahati akaamua, you know what, leo nitaweka life ya Morgan in danger. I don't care what will happen next. Akaanza ku question Morgan on what happened to the school. And I'm telling you, if Lenana school ingechomwa, kungetokea anything, huyu kijana Diana Bahati angekuwa one of the student wenye walikuwa plan ya kuchoma ile shule. Huyu kijana from the way anahojiwa anaongea, he was among the students wenye walikuwa ndo shida kwa ile shule. Na sasa Diana Bahati akahoji mtoto wake, eh? Kijana anajieleza tu bila aibu ati oh, waliona CCTV ya Utumishi Girls iliseti yao wasichana, so kwanza waliharibu CCTV and all that. What do you mean that huyu kijana hakuwa one of the students wenye walikuwa wameplan kuchoma hiyo shule ya Lenana ama kufanyia kitu mbaya kwa hiyo shule? Because mashule mingi wakati wanachoma ama wamefanya vitu, wamestrike, wamefanya vitu, kunakuwa na kale ka group kadogo kwa vijana, kwa watoto huwa wanaungana. Ndio sababu unaona pale Utumishi walishikwa only 8 girls, hao ndo walikuwa wana organize everything. So those 8 are the only pupils, students who knew what will happen. Okay, now in Lenana it means huu kijana wa Bahati ama wa Diana Bahati alikuwa in a group ya kuchoma ile shule, and that's why anajua kwamba CCTV footage ya Utumishi Girls ndo imefanya wasichana washikwe, and that's why they destroyed CCTV footages pale Lenana School. So anaelezea tio wali destroy CCTV cameras juu za Utumishi ziliwaseti, sijui walifanya nini. Oh, surely, surely Diana Bahati did not even think, because first of all, if Lenana School watarudi shule, Morgan it's either atafukuzwa kwa hiyo shule or it's either Diana Bahati atajitolea mwenyewe abadilishe yule mtoto shule. And if ata continue na hiyo shule, this boy will not have any friends. You know why? Because already marafiki washaona huyu mtu na mamake watakuja kutuchomea siku moja juu ya content. You know? Morgan kuna possibility hata wakirudi shule, he will be suspended because he is the main suspect. Mind you, even the teachers were not even aware of what happened or what the students did. So itakuwaje unakuja Diana, unaseti kamera, unaanza kurisk life ya mtoto wako? We know what students can do, especially how ma teenager. Were you not afraid that Morgan anaweza rudi shule na anaweza fanyiwa kitu na marafiki zake because they feel like you betrayed us, you betrayed our plans, because hii shule ingechomwa Morgan afanye hii video, then angekujiwa na angeenda atoe wenye wamechoma wote, because venye anaongea anajua. Sometimes tunafaa tufikirie sana unapochukua kamera useti, especially mbele ya mtoto wako. Sometimes mzazi unaweza kuwa mzazi lakini ni kama upendi watoto wako. How can someone normal do that for attention? Huh? Sai kila mtu kwanza amejua Morgan kwa shule akuangi kwa group mzuri mzuri because of the way he was speaking. He knows more. Eh? Ati tulitoka tukafanya, ati sijui wakafanya, kina nani wakafanya. He was one of them and that's why he knows everything. Hawajaribu CCTV. If Lenana School the management itataka hizo CCTV cameras zilipwe, Diana Bahati will be in the list of kuzilipa because kijana wake knows more of what happened to these CCTV cameras more than any other student or more than any other parent. Usiwahi tetea mtoto. Kama wewe ni mzazi usiwahi tetea mtoto. If Diana angeulizwa before afanyishe mtoto wake mainterview angesema, ah, Morgan wangu, Morgan wangu hawezi. But from the way anaongea ni ako ndani. And Diana did very wrong kufanyisha huyo mtoto interview. You should have kept quiet, ama tu ufanye content zako useme, oh, tumeendea mtoto shule. Saa hii mashule zinachomwa. Saa hii mashule na serikali imekasirika sana. Serikali imekasirika sana, saa hii mashule zinachoma. Unaona tangu utumishi ichomwe ni mashule ngapi zimechomwa? And because of that many student, especially mwenye atakuwa suspected kutaka kucause any harm kwa shule, anaweza kuwa arrested anytime, any minute. Let me tell you. Any student mwenye atakuwa suspected, hata hao Walenana wakikuwa suspected that they were the, watakuwa arrested. Na huyu Morgan atawatoa kwenye wako, atapeana majina zao. Shule mingi saa hii ziko in danger kuchoma choma, kuchoma choma. So kufanyisha mtoto interview kama hii, no matter how selfish you are, is not good. It's not good. Morgan ni mtoto pale ako very innocent, probably alijua kwingine utaedit, utajaribu kufilter, bali ulituwekea kila kitu. Of which that was the conversation that were supposed to happen kwa mama na mtoto wake. No cameras were needed there. No cameras were needed there. That conversation was supposed to be between you and Morgan, period. Nobody else. No outsiders, no cameras. At least life ya mtoto ikuwe safe. Shule imestrike, watoto wamerudishwa nyumbani juu ya tension, na unakuja unaanika huyo mtoto as like he was the one, he was like a planner in that group, alikuwa na plan kuchoma shule. Hiyo guys ni vizuri. Bwana, hata kama ni content. Tawe.